Angesema kwamba hii ndio chance, kama singekuwa na maombi. Lakini sikiliza nikwambie, kosa moja la Adamu na Hawa liliharibu hatima ya maisha yao. Kosa moja la Adamu na Hawa liliharibu hatima ya maisha yao. Wao, usipuuzie kosa moja, linaweza likakusababisha uzae kwa uchungu, linaweza likakusababisha ukala kwa jasho. Kwa sababu ya kosa moja, watu wanaishi maisha ambayo yalikuwa sio yao. Kwa nini? Kwa sababu ya kosa moja alilolifanya. Baada ya Adamu na Hawa kutenda dhambi katika bustani ya Edeni, Biblia inasema maisha waliokuwa naishi yalibadilika, wakaanza kuzaa kwa uchungu, na mwanaume akaambiwa utakula kwa nini? Kwa jasho. Kwa hiyo kosa moja linabadilisha hatima ya maisha. Kwa hiyo kuna watu hatima maisha wanayoyaishi sio yale ambayo walitakiwa wayaishi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali walikosea. Baada ya kukosea, maisha yao yanabadilishwa. Ili uweze kushinda, tafuta nguvu ya maombi. Sema tena amina.